Hi guys, ni vizuri tujifunze music wakati tukiwa na wakati. Kuna maybe wenye wanataka kujua music na hawajapata nafasi ya kusoma, ama umepata nafasi ya kusoma lakini hawajapata mwalimu. Kwa saa hii nataka nikufunze ni vipi unaweza cheza seben yako, ni vipi unaweza jifunza seben wakati uko kwa stage, at least hata wewe uonekane ni kama kuna kitu umesoma. Tuko na noti za gitaa already, sisi wote tunazijua. Saa hii ni wacha tusome ni aje unaweza tumia 1 4 5 4 1 then ucheze seben yako. Ni vizuri pia tujue seben inakuanga tamu sana sana. Okay, iko na 1 4 1 5, okay, iko na 1 5 4 1, iko na 1 5 4 5 1. Pia inalingananga na ile wimbo mnacheza ni gani. Seben unaweza icheza kwa progression nyingi, yeah. Tuko na D, this is 1, hiyo ni 1 ya D, then 4 5 4 1 1 4 5 4 1. Then unaweza tumia 1 3 4 6 then 5 7. Okay, for example 1 3 4 6 5 7 4 6 1 3. Okay, hiyo ni progression ya 1 4 5 4 1, but pia inakuanga poa ukiweka hizo 1 1 3 4 7. Okay, ndio at least unajua kila music inakuanga na venye inaanza, na music pia ni kama nyumba, lazima ujenge kwa mpango. Okay, tunaweza jaribu tuone. Okay, unaweza fanya mazoezi, the more unafanya mazoezi ndio unajua unaendelea kujua kitu. Okay, tuko na 1 3 na saa hiyo tunatumia vidole viwili na unatumia kidole kimoja then unatumia kingine 1 1 1 1. Okay. Okay, kila kitu inalingananga na wewe, but kile naweza kuambia bass guitar sio ngumu. Bolake wewe umejitolea, umeona tu unataka kujua, sio venye watu wengi huwa wanaifikiria. Wewe chukua time yako, chukua kiti chako, sikiza seben, sikiza ni aje watu wengine wanafanya, then chukua gita yako, fanya mazoezi. Hakuna kitu kitashindikana ukitaka. Yes. Unaweza enda tu ufanye hiyo mazoezi. Demo unafanya mazoezi, kitu itaendelea ikiingia, itaenda ikiingia, ikiingia.
Tutaendelea kusoma tena nikikuonyesha step za seben. Wacha tukutane kwa hiyo siku ingine tukisoma ni aje unaweza soma, unaweza cheza seben, then uweke ma intro, uweke ma bridge. Tutasoma kwa hii channel, tutapata vitu mingi.